Tuko hapa kukuletea ujumbe mzuri kutoka kwa Bwana, na mtumishi ambaye tunakuletea ujumbe si mwingine ni Pastor Emmanuel Luwanja kutoka Pasiansi ya Juu, na niko na mtumishi mwenzangu hapa atakusalimia. Tupe salamu kwa ufupi.
Bwana Yesu apewe sifa, wapenzi wasikilizaji. Kwa majina yangu naitwa Peter Edward, nimeambatana na mtumishi wa Mungu mahali hapa. Basi nawakaribisheni watu wote tunapoenda kuanza, karibuni sana.
Asante sana, tunakushukuru wewe ambaye upo pamoja na sisi. Kabla sijaendelea, wewe ambaye mara nyingi unapenda kututumia ujumbe, namba zetu ni zile zile 0765 166 174, 0765 166 174. Unaweza ukatutumia ujumbe na ukasema uko wapi na unatupata namna gani katika kile ambacho tunakifundisha. Wiki iliyopita tumezungumzia hekima, kwamba jipatie hekima katika maisha, na tukawa na ujumbe huo kwa kina sana, tukazungumza kwa kina kwamba hekima ndio inayoweza kusababisha ufahamu bora, lakini pia tukasema hekima ndio inayoweza kumfanya mtu apate kibali kwenye jamii. Lakini hususan katika eneo hilo hilo la hekima, leo tunataka tulete kitu kingine ambacho kinajenga pale pale kwenye hekima, lakini tumeshughulikia sana kona ya ndoa. Leo tutakuwa tukizungumzia sana kona ya ndoa kama eneo la kujiimarisha wanandoa mlioko hapo nyumbani pamoja na za kwetu wenyewe, kwa sababu neno la Mungu kila siku ni jipya. Kwa hiyo kwa dakika hizi chache nimwombe mtumishi wa Mungu atuombee kwa ajili ya somo letu. Karibu kwa dakika moja.
Amen. Baba yetu na Mungu wetu, tunakutukuza, tunasema asante kwa ajili ya masaa ya tena. Tazama Mungu wa majeshi, tunajikabidhi mikononi mwako, tunaalika uwepo wako na uweza wako na nguvu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tukiwakabidhi wasikilizaji wetu mikononi mwako na watu wote wanaosikiliza redio ya FM Inland. Mungu ukaachilie neema ya pekee kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tukiomba na kushukuru, amen.
Amen. Basi ndugu msikilizaji, ujumbe tulio nao kama nilivyokuambia ni ndoa. Tumezungumza hekima wiki iliyopita, leo tunataka tuzungumzie eneo la ndoa. Somo lenyewe linasema ndoa ni baraka iliyobarikiwa na Mungu. Unajua ndoa, wengi wana majina mengi kuhusu ndoa, na wakati mwingine wameitafsiri kama ndoa ni ndoano. Sasa sijajua hapo ni ndoano kivipi, lakini tunataka tuone jinsi ambavyo ndoa imebarikiwa na Mungu.
Amen. Amen.
Yaani msingi wa ndoa ni lazima tujue kwamba ndoa imebarikiwa na Mungu, na mwanandoa mwenzangu ambaye uko hapo nyumbani, si tulioko hapa na si tuna ndoa, nataka nikuhakikishie kwamba hiyo ndoa uliopo, nataka tukakufundishe tu kitu fulani hapo, alafu tutashare baadaye.
Amen.
Kama na swali utaliuliza tu kwenye ndoa. Sasa niombe mtumishi wa Mungu utatusomea pale kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 28, alafu twende tukaendelee pale.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 28, Biblia inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Na kwa faida ya msikilizaji, naomba usome mstari wa 26 ili tuweze kuendelea.
Mstari ile Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26, Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi.
Amen. Sasa ndugu msikilizaji, nataka tu niseme kwamba leo mada hii ni mada ambayo wakati fulani imeleta shida, lakini nataka nikwambie tu kwamba Mungu ndiye muasisi wa ndoa. Yaani ndoa sio mpango wa mwanadamu. Na wakati nataka nizungumze ni kwamba ndoa si wazo la mwanadamu, bali ni mpango wa Mungu mwenyewe. Kabla ya kuwepo serikali, shule au taasisi nyingine zozote zile, yaani Mungu alianza na ndoa pale kwenye bustani ya Eden. Yaani katika uumbaji Mungu hakuanza na serikali, hakuanza na shule, hakuanza na taasisi zingine, bali alianza na ndoa. Kwa nini ndoa? Kwa sababu ndoa, serikali haiwezi kuwa serikali bila kupata familia. Si ni kweli?
Amen. Kweli kabisa mtumishi wa Mungu.
Ya, familia ndo zinazotengeneza tupate serikali.
Amen.
Kwa hiyo sasa tunasema kwamba ndoa ni taasisi iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Hii ni taasisi ambayo Mungu ameianzisha ya wawili hawa, yaani mke na mume.
Amen.
Ni jambo hili lieleweke tutakapokuwa tukiendelea kuzungumza. Nataka nikwambie tu ndoa kwanza ni ya watu wawili. Kwa sababu hiyo Mungu alipokuwa naumba, alimuumba mtu mume na aliumba mtu mke. Na alipokuwa ameumba hawa wawili, lengo lake anasema wakatawale alivyoviumba. Yaani ajenda ya Mungu ni kutawala vilivyoumbwa na yeye.
Amen.
Manake alikuwa anawakaimisha kutawala, kumiliki. Na ninafikiri ndugu mtumishi, ni kwamba Mungu alipokuwa anawaambia wakatawale, hakusema mume atawale, wakatawale.
Amen.
Manake washirikiane.
Wote wawili.
Yaani sio hapo kuna mfumo dume, bali anasema wakatawale wote wawili.
Ndio. Wote wawili. Amen.
Na hapo ndipo tugundue kwamba maisha hata ya uchumi wa kawaida, mwanamke na mwanaume wana haki ya kutawala.
Amen.
Vitu ambavyo Mungu ameviumba wana haki ya kutawala.
Amen.
Kwa sababu hiyo tunaposema ndoa ni baraka ambayo Mungu ameibariki, hajabariki ndoa iwe na majuto.
Amen.
Yaani ameibariki ndoa ile ndoa watu washirikiane hawa wawili. Manake kwenye familia pale asiwepo anayesema hiki changu au hiki chake.
Amen.
Yaani wote waseme vyetu.
Amen.
Sijui unanipata hapo.
Nakupata vizuri.
Manake wakatawale kwa kushirikiana.
Amen.
Mwanamke kama ana 200,000 na mwanaume ana 200,000 wanaweza kushare pamoja.
Kabisa.
Kwa sababu zile mali ni mali zao wote. Sasa kuna changamoto hapa.
Kabisa.
Watu wanaosema ndoa ni ndoano ni kwa sababu ya ubinafsi.
Ndio.
Wameingiza hapo mfumo fulani ambao adui ameuingiza, hali ya ubinafsi.
Kabisa.
Chake ni chake, changu ni changu.
Amen.
Kwa unaweza kukuta kwamba hapo sasa msingi wa ndoa unavurugika. Na mtu anaposema ndoa ni ndoano, ndio hapo inapotokea. Mwanaume ikitokea hana siku nyingine, mwanamke kama anazo anasema na mimi sina.
Amen. Amen.
Sasa unaweza kukuta ugomvi unatokea kwenye familia na watu wanashindana kwenye familia kwa sababu ya mali.
Amen.
Na shetani ameingiza vurugu sana kwenye eneo la uchumi.
Amen.
Na hapo ndugu msikilizaji, nataka niseme tu kwamba Mungu alipokuwa anaumba dunia akamuumba mwanadamu ili atawale vitu alivyoviumba, na kwa kusudi lake moja tu, kwamba mwanamke na mwanaume washirikiane kuvitawala.
Amen.
Na akitaka upendo, ushirikiano, amani itawale. Kwa sababu hiyo basi, leo nataka niseme kwamba hapo ndipo tuelewe msingi wa hekima ya Mungu.
Amen.
Maana juzi tumezungumza hekima.
Ndio.
Sasa hapa tunasema hekima ya Mungu iko juu sana.
Amen.
Aliifanya hii taasisi, maana unajua inapokuwa ni taasisi maanake kumbe wanashirikiana.
Amen.
Hawa watu wanatawala hii ofisi wote pamoja.
Kwa pamoja.
Kila mmoja na haki.
Ndio.
Na wanatakiwa watawale kwa upendo.
Amen.
Na Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa.
Amen.
Yaani ndoa haijaanzishwa na nyani wala sokwe mtu.
Kabisa.
Yaani Adamu alikuwa na akili.
Ndio.
Alikuwa anaelewa kwamba huyu ni sokwe mtu, akatofautisha.
Ndio.
Akajua huyu ni mbwa, akatofautisha.
Ndio.
Akajua huyu ni simba, akatofautisha.
Ndio.
Na sokwe mtu alijulikana.
Ndio.
Leo mtu anaolewa na sokwe mtu. Sijui umeelewa hiyo.
Kwa kweli ni changamoto kubwa sana.
Yaani unakuta mwanadamu mwenye akili timamu ameacha asili ya Mungu. Tunapozungumza ni ya mke na mme wanaoweza wakatawala vitu vya Mungu. Leo mwanadamu anabadilika.
Amen.
Shetani anaingiza mfumo tofauti wa mwanaume kuoa. Leo ananunua roboti.
Amen.
Yaani ndoa imeshavurugika sasa, dunia inaingiliwa na mifumo ya roboti.
Amen.
Dunia inaingiliwa na mifumo ya wanyama. Unamkuta mwanaume mzima anaoa mbwa.
Amen.
Siku moja mzungu mmoja kule Uingereza alikuwa ameandikisha ndoa ya kufunga na mbwa.
Amen.
Na mbwa alipoona mbwa amefariki na ameshagawa kadi kwa marafiki zake, yani alichokifanya akawaambia rafiki zake, sijaahirisha ndoa.
Ndio.
Yani nitafunga na marehemu mbwa na sherehe yangu na zawadi zangu mnipewe kama kawaida. Sasa unaweza ukaona hiyo.
Cha kushangaza kabisa hicho. Kabisa kweli unavyosema mtumishi wa Mungu, imekuwa ni changamoto katika ulimwengu na dunia tulionayo sasa.
Kwanza kama ulivyosema kwamba ndoa ni baraka kwa watu wawili wote. Mungu amebariki hapo. Maanake kama mnapokuwa kwenye ndoa watu wote mkaelewana, mkajua kwamba ndoa ni baraka, kwa maana mkashirikiana kwa pamoja, mkafanya mambo kwa kushirikishana kwa kila jambo, kwa kila hatua, maanake mtaifurahia hiyo ndoa. Lakini kama inapotokea mmoja hamshirikishi mwenzake, maanake tayari ameshavunja maagano au mahusiano au zile baraka ameziondoa, kwa sababu tayari ameenda kinyume cha Mungu, sababu Mungu amebariki katika watu wawili. Lakini inapotokea kwamba mmoja ameenda kinyume, basi tayari hapo ameshaingia adui na sio ndoa tena.
Na changamoto kubwa ya wanandoa kuto kushirikishana ni kukosa uwazi.
Amen. Amen.
Yaani kati ya hawa wawili kutokuwa wazi.
Ndio.
Tuna wanaume wanajenga nyumba, unaweza kukuta amejenga Shinyanga kimya kimya.
Kabisa.
Mwanamke amenunua kiwanja sio Nyasaka kimya kimya.
Kabisa kabisa.
Yaani wana mali za kibinafsi, wana maisha ya kibinafsi, lakini mpango wa Mungu wa ndoa haikuwa tuwe ni watu wa kuwa na vitu vya siri siri, ni kuviweka wazi.
Amen.
Kwa sababu shetani anaivuruga ndoa. Kama nilivyosema, imefika mahali mwanadamu moyo unahama. Leo watu wanaoana mme kwa mme, anaamua tu kwenda kuoa alishoga lenzake, anaoa mwanamke mwenzake, kwa sababu anatafuta namna fulani, namna gani ataishi.
Amen.
Lakini leo nimekuja na mzizi, nimekuja kukata mzizi wa fitina, nikitaka kusema tu kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa na ndoa imebarikiwa.
Amen.
Ndoa sio mahali pa laana, ndoa sio mahali pa kupigana, ndoa ni mahali pa furaha, ni bustani ya Edeni Mungu alipoanza na wale wanadamu wawili.
Amen.
Mimi wanasema hivi, ndoa ni paradiso ndogo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ndio, ni paradiso ndogo ambayo mwanaume na mwanamke wanapaswa waifurahie ndoa yao, na kisha hata watoto wafurahie kuwa na baba na mama wanapowaona wanamtukuza Mungu. Mimi ninafikiri chanzo kikubwa ambacho kinavuruga ndoa wakati mwingine ni pale ambapo tunajikuta tunamkosea Mungu kwa maana ya kwamba hatumjui mwanzilishi au tunamwacha mwanzilishi.
Amen.
Namna ambayo tunaingia kwenye ndoa, wengine ni watu waliovutana kimya kimya bila mwanzilishi, na manake mwanzilishi walimuweka pembeni.
Amen. Amen.
Lakini kama ndoa nyingine zilifungwa kanisani, zingine zimefungwa serikalini kwa mkuu wa wilaya, zingine zimefungwa msikitini, hizi ni ndoa zote zimefungwa.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ukweli halisi ni kwamba lazima tuelewe msingi wa ndoa, muunganishaji wa kwanza wa ndoa ni Mungu.
Amen.
Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa na ndiye muasisi aliyeona ndoa iwepo. Kwa hiyo tunapozungumza habari za ndoa, hatuzungumzi habari za kusema sasa kila mwanadamu anao uhuru wa kuishi anavyotaka.
Amen.
Yaani Mungu ameiumba ndoa kama iwe paradiso ndogo. Yaani kabla ya kuingia mbinguni tuifurahie paradiso hapa duniani.
Amen.
Yaani hapo nyumbani, ndugu msikilizaji, sio mahali pa uwanja wa vita, sio mahali pa migogoro, sio mahali pa mama kulala chumba cha watoto na baba analala chumba kingine. Sio mahali ambapo mwanaume anajikuta anarudi usiku wa manane, anaacha kurudi mapema kwa sababu anaogopa mke wake ni mkali. Yaani sio mahali pa vurugu, ni mahali ambapo Mungu anaona hiyo ndiyo mwanzilishi. Na kama ndiyo mwanzilishi, manake Mungu anategemea atazamiwe kama muasisi, atazamiwe kama kiongozi, na badala yake sasa watu hawa wayafurahie maisha ya kukaa pamoja. Kwa hiyo msingi mkubwa hapa ni kujua tu kwamba ndoa ni mpango wa Mungu na sio mpango wa mwanadamu.
Amen.
Na watu wanapovunja ndoa waelewe wanavunja mpango wa Mungu. Unaposoma maandiko anasema hivi kwamba Mungu anasema ninachukia kuachana. Yaani maandiko anasema Mungu anachukia kuachana. Leo mpango wa ndoa unavurugwa na adui, na shetani amepandikiza ndoa ufahamu mbaya kwa wanandoa. Mwanandoa mmoja anasema hata nikiachika nitaolewa pale. Yaani dada mmoja akasema, akamtambia mume wake, anamwambia mimi hapa nilipo kwanza kumbuka ninalipa. Yaani mi mrembo. Yaani nalipa.
Ndio, ndio.
Yaani anaona kwamba anaweza akatoka hapa akaenda pale.
Ndio.
Yaani ni kama anaweza kabadilika kwenda mahali fulani. Sikiliza, tutakapokuwa tunakwenda huko mbele utagundua ndoa sio kitu cha kujaribu.
Ndio.
Yaani mpango wa Mungu aliyeleta ndoa, na ndio maana Mungu anasema hata wanapofungisha ndoa pale madhabahuni anasemaga hivi, kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Asitenganishe. Kabisa.
Kuonyesha kwamba ndoa ni mpango wa Mungu. Mungu ndiye muunganishaji wa ndoa, na ni mpango wa Mungu kwamba ndoa iwepo hapo.
Na kama navyosema kwamba hapo kwenye ndoa, ndugu msikilizaji, sio uwanja wa vita. Shetani ameingiza mzizi wa fitina kwa sababu ya ubinafsi, na chanzo kikubwa kingine ambacho kinasumbua kikubwa ni hiki cha kwanza, mali.
Kabisa.
Mali ndo zinasumbua.
Kabisa mtumishi.
Na Mungu anasema akabariki, akasema za, hebu rudia ule mstari ile 28 pale.
Ile 28 inasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Aha, kuna lugha hapo inasema mkazae na kuongezeka, lakini pia mkatawale kila kiendacho, na kuitiisha nchi.
Amen. Ndiyo. Amen.
Kwa hiyo kumbe hawa wawili hawa, mke na mume, wanao wajibu wa kujua mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, na Mungu ndiye aliyebariki, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkatawale kila kinachokwenda. Anasema mkaitiishe nchi. Manake Mungu ametoa nafasi hiyo. Mimi nataka kusema tu kwamba mahali ambapo labda wanandoa wanaweza kujikuta wengine wamebaki mafukara, wanaishi maisha ya maskini, wanaishi maisha ambayo labda pengine hayana matokeo makubwa yaliyokusudiwa na Mungu, ni kwa sababu mwanzilishi ameachwa pembeni.
Amen.
Familia nyingine wamkuta baba anasali, mama hasali.
Amen.
Familia nyingine wakuta watoto wanasali, baba hasali, mama hasali.
Amen.
Sasa shetani lazima aingilie mifumo tu ya utawala, kwa sababu utawala ukiingiliwa na mfumo wa adui, lazima pale kuta kitu kinaitwa shuntama.
Amen.
Kuna roho ya shuntama ambayo huwaingia wanawake, kwa sababu kama sio Mungu kutawala, kuna dawa za kienyeji zitaingia.
Amen.
Na nataka nikwambie ukweli kabisa, Mungu aliyoumba ndoa, kuna mahali pengi sana siku za leo umetumika tu kama uchawi, yani wanalogana.
Amen.
Rafiki yangu mmoja, mke wake alipoona kama vile hatoi matumizi vizuri, akaamua tu kwenda kwa mganga wa kienyeji akamtengeneza mume wake. Sasa na sijui sasa yule baba naye alikuwa anasali sana au vipi? Aliporudi na zile dawa pale nyumbani, ile alipomtazama tu mke wake, wakatazamana usoni, yule mwanamke alianguka chini akazimia.
Ndio. Amen.
Yaani kuonyesha kwamba huyu mwanaume naye alikuwa tofauti.
Ndio.
Sasa baadaye kuja kujua, akagundua mwanamke ameenda kutafuta dawa za kumteka kiakili ili yeye awe chini.
Amen.
Na tunapozungumza hapa ni kukosewa kwa maadili na msingi wa ndoa.
Amen.
Mwanzilishi anapoachwa pembeni, badala yake watu wanaingiza madawa kienyeji.
Amen.
Wanaleta waganga wazindike nyumba, wanaleta mambo mengine, uchawi unaingilia hapo. Nisikilize nikwambie ndugu msikilizaji, Mungu hajaileta ndoa ili tumkaribishe shetani kwenye ndoa. Mungu hajatupa ndoa ili tumlete shetani ndiye amiliki ndoa zetu. Niseme ndoa na wewe mwanamke ambaye huenda umeweka dawa kwa ajili ya mume wako, kwa sababu kuna wengine nimewakuta wakioga dawa ili apendwe na mmewe. Wengine wanafikiri kwamba hicho ndicho. Nisikilize nikwambie, Mungu aliyeumba ndoa alitupa mamlaka ya kumiliki vitu vyetu, alitupa mamlaka ya kumsimamisha yeye kama kiungo mkuu, yani mwanzilishi, msimamizi mkuu. Kama kuna vurugu zinatokea turudi kwake, kama kuna tatizo linatokea turudi kwake, maanake tumuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu msikilizaji, mimi nataka nikwambie tu kwamba siku hii ya leo, hebu rudi kwa aliyekuumba. Rudi kwenye msingi. Ikiwa baba husali, nataka nikushauri, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Ikiwa mama hausali, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Na kama kuna mmoja anasali na mmoja hasali, hapo ndipo penye chanzo cha vurugu. Ninachotaka kushauri ni kwamba msingi wa kwanza ambao Mungu atautumia kuijenga ndoa yenu ni pale atakaposhirikishwa. Zile changamoto ambazo mnazipitia, Mungu anao msaada. Shetani akiwekwa hapo katikati atawatenganisha msione mbingu. Maana mwanzilishi wa dunia ameandaa mbingu mpya, ameandaa nchi mpya ambayo wataingia watakatifu. Sasa kumbuka, mahali pa ndoa pakikosewa tu, mwisho wa siku tunapoteza mwelekeo. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ni kwamba mimi ninataka tu nikushauri jambo la msingi leo kwamba Mungu akupe kutambua kwamba ndoa ni mpango wa Mungu na kuzaa pia ni mpango wa Mungu.
Amen.
Mungu amebariki uzao.
Amen.
Tutazungumza baadaye kuhusu watoto. Watoto ni baraka.
Hata kama watoto wako wanakusumbua hapo nyumbani, nataka nikwambie, lazima tufike mahali tujue tukimkosea aliyetuumba, hapo ndipo ndio maana ndoa zinasumbua. Lakini kama tukirudi kwa aliyetuumba, tutawafunga watoto wamche Mungu, na sisi wazazi tutamcha Mungu. Tukimcha Mungu tunaleta kizazi kizuri cha watoto watakatifu wanaompenda Mungu.
Amen.
Baba na mama tunapaswa tumpende Mungu, twende kanisani, tujifunze maneno ya Mungu. Leo kama Jumapili, huenda ndugu yangu hujaenda kanisani na unawaza, na inawezekana hata una mpango wa kufunga mabegi. Kuna mwanamke hapo nyumbani anawaza kufunga mabegi na atoke aende mahali pengine, na shetani anawekezaga ufahamu hata akwambia aseme ni bora urudi kwenu eti ufunge mabegi uende nyumbani. Sasa sijui hapo mtumishi, inakaaje hiyo?
Imekuwa ni changamoto kabisa. Yaani wanandoa wakigombana wanatupiana maneno kwamba basi wewe ondoka, wewe unasema nabeba mabegi, lakini sio solution. Maana yake unapobeba mabegi unakwenda wapi? Alafu kuna wengine unamsaliti mwanzilishi, maana yake unapoondoka umemsaliti Mungu.
Unamsaliti mwanzilishi. Ya.
Sasa kama umemsaliti Mungu, maana yake wewe sio salama tena. Maana uko katika mikono mibaya. Maana yake shetani lazima akupokee na aanze kukupandia vitu vibaya ambavyo vitaendelea kukuharibu zaidi na zaidi, na mwisho wa siku unaikoswa mbingu hivi hivi. Ni kwa sababu tu ya kwamba eti kwamba umepandiwa na adui vitu vibaya. Kwa hiyo ni sehemu kabisa ya kuwa mwangalifu au tuwe waangalifu katika eneo hilo na kumuona kwamba Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa.
Na hata kama nyumbani kwenu kuna mali, zisiwe lungu za kumpiga mmeo. Hata kama wewe mwanaume una pesa, isiwe lungu ya kumpiga mkeo. Nataka nikwambie hivi, mafanikio ni yetu sote hapo nyumbani. Yaani Mungu aliyewabariki hizo baraka hajawabariki ili tu muanze kutambiana na kuvutana vutana na kuleta mgogoro ili muachane kwenye ndoa. Mungu amewapa hiyo ndoa ili mlete suluhu ya dunia, muijenge dunia, dunia ipate utulivu kupitia nyie. Kwa hiyo hizo baraka ambazo Mungu amewabariki basi zisiwe baraka zikazaa magomvi. Ndugu zangu, tusimkaribishe shetani. Mimi ni mchungaji kama nilivyokuambia, tuko Pasiansi ya Juu na tunafanya counseling pia kwa ajili ya wanandoa. Wewe ambao unapitia majaribu na mapito mbalimbali, nataka nikwambie rudi kwa Muumba. Mungu atakusaidia. Nimeenda kuhubiri Ukerewe siku moja, nikakutana na mama mmoja akanambia mme wangu amesafiri kwenda Morogoro na ameniacha mwaka mzima. Na alivyoniacha mwaka mzima, alipofika Morogoro ameoa. Sasa mimi nikamwambia mama, unajua tatizo ni nini hapa? Wewe inawezekana kuna mahali ulikuwa chanzo.
Amen.
Mwanaume kikawaida hakai kwa mwanamke mkali.
Amen.
Yaani mwanamke mkali wakati mwingine moyo wake huwa unagathirika.
Amen.
Sasa tukubali kwamba ndoa ni mahali pa paradiso, mahali pa watu wapendane. Mwanamke na mwanaume mpendane hapo nyumbani, malizeni tofauti zenu, na wakati mwingine msigombane mbele za watoto. Nendeni muongee mambo yenu chumbani, muyamalize, yasilete ugomvi wakaona watoto mnalala vyumba tofauti. Rudini mkae pamoja. Mungu anataka mkae vizuri. Mungu aliyeanzisha mumrudie yeye. Tutubu, tengeneza hiyo ndoa. Mungu hajakupa hiyo ndoa uweze kuivuruga. Nataka nikwambie, hata wewe ambao umeshatoroka na umeacha hiyo ndoa, umeenda umepanga chumba. Kuna mtu amepanga chumba, yani yupo kwake na anasema mbona nakula na shiba. Nisikilize, una dhambi ya kumwacha mme, una dhambi ya kumwacha mke. Tuna watu ambao wanaacha ndoa na wanasema wanasubiri mpango mpya wa kwenda kuoa upya. Sikiliza, Mungu ndiye aliyeumba mke na mme, na ni kifo tu ndio kinatenganisha ndoa. Hicho ndicho ambacho Mungu amesema.
Amen. Amen.
Labda mtumishi malizie hapo na kisha tukawaombea wasikilizaji.
Ni kweli kabisa mtumishi wa Mungu na mchungaji kwamba watu wengi wamezani kwamba na dhana imeingia kwa watu kwamba unaweza ukaacha na kuna utaratibu fulani au kuna hekima fulani ni kama vile imeingia kwa wanadamu kwamba sasa umekorofishana mke wako labda ni mkali au mume wako ana namna fulani mkali, basi unaweza tu ukamwacha alafu ukaoa mwanamke mwingine au kaolewa na mwanaume mwingine, kwamba haina shida. Na watu wamelizika na hiyo hekima, wakizani wako salama. Wanadhani kwamba wanapofanya hivyo watakuwa salama. Wamekuwa wengine ni Wakristo kabisa, wanaabudu wakizani kwamba wako salama kabisa, wanawatarajia kwenda mbinguni. Ukweli ni kwamba Mungu anasema kwamba analiangalia neno lake kulitimiza. Maana yake analitazama kwamba amesema kwamba msiachane. Maana unapoachana umeshakiuka sheria ya Mungu, umeshakiuka maagizo ya Mungu, maana yake umetenda dhambi. Maana yake wewe utakapokufa, hata kama ulikuwa unasali unafanya nini, maana yake kama ulimwacha mume wako ukamwacha mke wako, maana yake umetenda dhambi na ukifa unakwenda jehanamu, huendi kwenda mbinguni.
Yaani na maombi yote unayoomba, mimi nadhani maombi makubwa mwanamke na mwanaume ni kuomba Bwana nipe neema ya kukaa na mke wangu niendelee kumpenda. Kumbuka alipokuwa mrembo, na we mwanamke kumbuka mume wako alipokuwa handsome, ulimpenda.
Amen.
Napoelekea kumalizia, nataka nikuombee pale nyumbani. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye Baba namleta mikononi mwako. Ninaziombea ndoa za kanda ya Ziwa, e Bwana. Baba, ninaomba ukaachilie amani kwa wanandoa hawa ambao Baba wana migogoro. Ninairejesha ndoa ya mama huyu na baba huyu. Bwana ukawasimamie, wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa. Uziponye ndoa za kanda ya Ziwa, uzifungue e Bwana, uwaponye ndugu zangu hawa. Achilia neema ya kuishi tena pamoja. Mapepo na mashambulizi yaliyovuruga ndoa yakaachie anga la Mwanza, yakaachie anga la kila mahali. Neema ya Bwana majeshi ikashuke kuwashikamanisha na kuwarejesha. Baba, natamka uponyaji wa ndoa za wawili hawa na ukawabariki kwa mafanikio makubwa, wakiona wote wana haki ya kumiliki, kwa utukufu wa jina la Yesu, amen.
Amen.
Amina.
Ndugu msikilizaji, ninataka tu, muda wangu nimemaliza, lakini nilitamani nisome ujumbe mfupi ambao msikilizaji ameutuma, lakini kwa ufupi tu niseme Mungu awabariki sana, na tumemaliza somo letu.
Amen.
Na wiki ijayo tena nikukaribisha siku ya Jumapili, tutakuwa hapa. Labda taja namba zako mtumishi, kama kuna mtu atahitaji kuzipata namba zako.
0762967231.
Namba zangu na mimi ni 0765166174. Mungu akubariki. Kwa helini.